Haya haya, wanasema kile chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hiyo ni misemi ya Kiswahili Swahili, lakini kwamba taarifa ambayo imetujia hivi karibuni kwamba kuhusu masuala ya tozo na tozo bwana, ilikuwa ni gumzo sana miamala kupanda, na maana zile asilimia kuwa mipanda zile, kama vile labda kiasi cha pesa mfano kama shilingi 50,000 unaweza kutoa mpaka ukitoa 50,000 makato yake mpaka shilingi 7,400. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kumwita Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni Mwigulu Nchemba kuweza kulizungumzia hilo swala, na mpaka tunarudi studio kwamba tayari viwango vimeshapunguzwa, lakini ifikapo kesho ndo inatajwa rasmi sasa ni kiasi gani ambacho kimepunguzwa, lakini kwa awali ni asilimia 30 ndio ambayo iliyopunguzwa. Sasa tujaribu kuzungumza hapa mwananchi kama wa kawaida. Je, wewe unavyofikiria kwamba kwa kiwango hiki cha asilimia 30 ni sahihi au bado inahitajika kwamba wapunguze zaidi au inatosha hapo? Kwa sababu kila mmoja anakuwa na maono yake yani ninavyo maono ya kwangu mie tofauti na ya mtu mwingine. Mwingine anaweza akasema hiyo 30,000 na maana hiyo asilimia 30 anaona bado ingeshuka angalau ingefika labda kwa asilimia 70 hivi au 50 kwa 50. Umeona, ni mradi maisha yaweze kwenda vizuri. Lakini wengine ambao wanaweza wakaona wanaona sawa tu. Labda swali langu la msingi, unadhani ni watu wa design gani ambao wanaweza kulalamika sana katika masuala ya tozo haya au makato haya? Unadhani ni watu design gani ambao wanalalamika sana? Kwa hiyo ila kiufupi tu, Rais amesikia kilio cha wananchi na ameweza kulifanyia kazi mpaka kufikia hii leo basi kupunguza kufanyiwa kazi miamala. Kwa hiyo tusubiri hiyo kesho tuone kwamba miamala itapunguzwa kwa kiasi gani, na maana shilingi 10,000 itakatwa shilingi ngapi? Kwa sababu hapo zamani 10,000 tulikuwa tunazoea inakatwa shilingi 1,000. Asante, nikutakie usiku mwema na Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Haya haya, wanasema kile chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hiyo ni misemi ya Kiswahili Swahili, lakini kwamba taarifa ambayo imetujia hivi karibuni kwamba kuhusu masuala ya tozo na tozo bwana, ilikuwa ni gumzo sana miamala kupanda.